Tuko na mama yake mkali wenu baada ya kuzungumza na baba, na tuko na mama yake sasa hivi tuzungumza naye kwenye tukio zito la leo la mkali wenu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, heshima yako.
Marahaba.
Okay, ni siku yako leo kubwa sana, tunaamini kwamba mkali wenu anakuja kuoa. Na neno gani kwanza kabisa tuanzie hapo, neno la kumwambia mkali wenu siku ya leo?
Namwambia namtakia tu harusi yake njema, akae salama na mke wake.
Mkali wenu ni mtoto wa ngapi kwako?
Watatu.
Watatu. Ambako waliomtangulia
Wa kwanza mwanamume, wa pili wa kike, wa tatu yeye.
ni tukio gani ambalo ulishawahi kukutana nalo kwa mkali wenu ambalo lilikuuzi sana, unalikumbuka hadi leo kwamba kuna siku kweli nilimchapa sana mkali wenu kipindi hicho, labda wakati bado ni mdogo?
Alikuwa mdogo, mimi nilikuwa msasani, nikasikia mwanao kaiba miwa miwa miwa. Basi akachukua miwa, lakini nikaenda pale, basi ndio hicho hicho, hajaniuzi sana, ndio hicho hicho kikubwa, hamna kitu kingine.
Mkali wenu unamzungumziaje? Yani ni mtoto wa namna gani kwa watu ambao hawamfahamu? Kwa sababu wewe ni mzazi unamfahamu vizuri mkali wenu.
Mkali wenu hana tatizo lolote, ni mkarimu, ni mtu yani yule toka utoto wake, yani alikuwa mtundu mtundu sana, lakini sio mkorofi wala nini, ni mtu wa heshima sana, wazazi anatukarimu sana, hana tatizo yani.
Na uligundua lini kipaji chake cha kuchekesha?
Kipaji chake niligundua wakati anasoma yuko sekondari. Sako.
Si kwamba alianza tangu akiwa mtoto, si?
Ana kipaji cha kuzaliwa naye toka mtoto.
Okay, lakini kutokana na hiyo kazi yake ambayo anaifanya ucheshi ama uchekeshaji, ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kama mzazi mpaka sasa hivi?
Mpaka saizi. Kwa sasa hivi bado sijajivunia sababu bado mambo yake bado magumu. Hajakaa sawa.
Mkali ni huyu ni mke wa ngapi Mkali anakutambulisha au ni mwanamke wa ngapi anakutambulisha huyu sasa mpaka anafikia ndoa?
Ndio huyu huyu tu, hakuna mtu mwingine.
Na tofauti na kazi anayofanya, ulitamani labda pengine angekuja kuwa nani kama wewe mzazi? Unajua wazazi tunakuwa na matamanio pia.
Kwa kuwa kile kipaji kampa Mungu, kama Mungu atambariki aendelee na kipaji chake.
Lakini kama mzazi ulitamani aje kuwa nani, labda dokta au kazi nyingine tofauti na hii?
Kama mimi mzazi natamani anaweza akawa mbunge, kwa sababu kama mtu ana heshima sana, anajua kuongea vizuri, anaweza akawa hata mbunge.
Mkali ashakuomba ushauri kwenye mikataba yake kwa mabosi wake ambao wanapofanya kazi?
Hajawahi.
Hajawahi.
Mama, tunashukuru sana kwa muda wako.
Una nini cha kumuhusia mwanao ikiwa leo wamefanya tukio kubwa hili na anakwenda kuanza maisha ya ndoa? Wewe na mumeo mmeweza kudumu kwa miaka mingi. Vijana wa siku hizi mambo ni mengi sana, hata ndoa hazidumu. Kama mzazi, una nini cha kumwambia mwanao?
Mwanangu ninachomwambia, ndoa ni ngumu sana. Inabidi wavumilie, wakae, wavumiliane. Yaani ndio hilo namwombea Mungu, yani amtii sana Mungu, kwa sababu bila Mungu ndoa haifai. Lazima kama aende msikitini na mke wake aende msikitini, ndoa ndio itakuwa vizuri. Bila kumtegemea Mungu hawezi kufika mbali.
Wanasema ujana ni maji ya moto mama, na ujana una mambo mengi sana. Mkali wao mwisho wa siku wanaongeza mke wa pili, anakwambia mama, mimi nataka niongeze mke wa pili, utaipokeaje?
Kwa mke ya pili yani ni gumu, hata mimi mwenyewe mzazi kwa mwanamke, yani kuwa na mke mwenzangu itakuwa ngumu sana. Nitamshauri sababu kwa kuwa mtoto wa kiume nitasema hapana, labda mwenyewe tu amue.
Wewe mama hujawahi kuwa mke wa pili kwa baba yetu hapa.
Sijawahi.
Mke wa kwanza.
Huyu mimi sitaki, nilikataa kabisa.
Eh?
Nilikataa kabisa.
Kabisa utaki. Wala umjui mke mwenzio.
Mke mwenzangu namjua, lakini sikutaka kuwa na mke mwenzangu.
Wanasema na mkali wao katoka Dar es Salaam kaenda kuoa Pemba. Na wanasemaga siku zote wa Pemba ukioa ujipange bwana. Wana undugu sana, atakuja mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Na maisha ya Dar es Salaam ni maisha yetu ambayo vijana tunajijua. Tunapenda kujitenga sisi na familia zetu. Je, ushamsi tayari kupokea familia?
Nishamsihi kupokea familia kwa sababu siku hizi hamna ubaguzi huyu nani wala nani. Kinachotakiwa pale ni heshima tu.
Na cha mwisho labda ambacho pengine hatujakuuliza unatamani kukizungumza?
Yaani natamani kuuliza sababu ndoa ni kitu kikubwa sana. Ni kumheshimu mke wake na mke amheshimu mume, basi hamna kitu kingine.
Asante mama.
Kwangu mimi mkali wenu ni mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hiyo ndo wa kwanza na ndo amefanya tukio hili.
Wa kwanza na ndo amelifanya tukio hili.
Una watoto wangapi mzee?
Mimi na watoto wawili.
Wawili. Wote ni wa kiume.
Wote ni wa kiume.
Okay, sawa sawa. Mdogo wake hatujamuona hapa au anakuja?
Mdogo wake huyo bwana leo haji kwa sababu uko kazini kwao leo inaonekana kwamba yuko zamu. Kwa hiyo ameshindwa kuja, lakini alitoa taarifa kwamba kwa kweli leo sitakuja. Kwa hiyo kwa leo hamtamuona hapa.
Okay. Mama, unakuja peke yako mzee?
Yeye yupo anakuja. Ila sema mimi kule nilitoka mapema, kuna vitu nilivifuata huku nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana tu kwamba sina haja tena ya kurudi kule, nitakuwepo hapa ili kuwasubiri wale ili tujumuike pamoja.
Pengine kijana kabla hajaoa ulikuwa ukimshauri ama ukimsihi, bwana kijana, vipi bwana, utaoa lini na nini? Hebu tupe kidogo mahusia yako ambayo ulikuwa ukizungumza na kijana ili aweze kuingia kwenye maisha haya ya ndoa.
Mimi sio kama nilimshauri moja kwa moja kwamba bwana oa, hapana. Ila muda mwingi nilikuwa najaribu kumwelekeza kuhusu changamoto ambazo zipo sasa hivi, na hasa kuhusu mambo ya maradhi. Yaani maradhi ndo kitu ambacho naweza kusema kwa vijana nyinyi wa sasa hivi mna changamoto kubwa kuliko kipindi chetu sisi. Sisi tulikuwa tunafanya mambo kama hayo hivi hivi tu, yani hakuna wasiwasi. Lakini sasa hivi yani mtu una uhakika na uwezo ukamwamini mwenzio, unaweza ukamwona kweli yuko vizuri, lakini unajuaje kuna vitu vimefunika ngozi hivi au havionekani. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa nazungumza kwamba bwana, hivyo vitu jaribu kuviangalia, lakini pia kwa muda, yani mara nyingi sana nilipokuwa nakaa na mtoto wangu nilikuwa napenda sana nimshauri kwamba bwana, katika ulimwengu huu kwanza, jambo la kwanza tujaribu kufanya vitu vya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini pia upendo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani katika hili swala la ucha Mungu na ndio leo mfanye yeye afikirie maamuzi hayo ya kwamba baba aliniambia nifuate mambo ya ucha Mungu, basi akaamua kuoa, kwa sababu unajua vijana uongo. Mimi siamini kwamba eti kijana ana uwezo wa kukaa miezi miwili mitatu bila kufanya mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata mimi sikuzaliwa mzee, nilikuwa kijana. Kwa hiyo nayafahamu hayo mambo.
Okay, mzee, kuna watu wengi ambao unakuta wamefanikiwa, labda vijana unakuwa wako mjini wanafanya maisha yao, waga wanasahau nyumbani. Vipi kuhusiana na mkali wenu?
Kwanza niseme mkali wenu kwanza amezaliwa akiwa hapa. Kwa kipindi hicho na mimi maisha yangu yote yalikuwa hapa. Kwa hiyo mkali na mdogo wake wote wamezaliwa wakiwa hapa. Wamelelewa hapa, wamesoma hapa, na wameanza maisha yao wakiwa hapa. Ila mimi tu baada ya miaka kadhaa, kwa sababu na mimi pia nilikutana na changamoto za wazazi wangu wapo kijijini kule ambao nao nguvu zao zimewaishia. Hapana, mimi niko Tunduru huko. Kwa hiyo nikakaa na watoto nikamwambia, jamani, mimi sasa hivi narudi nyumbani kwa ajili nikawaangalia babu zenu na bibi yenu. Kwa hiyo nikawa nimerudi kule. Lakini jambo ambalo nalishukuru kwa upande wa mkali wenu, yani kila mwaka lazima aje. Tangia mimi niondoke hapa kwenda kule, kila mwaka lazima ajitahidi, anakuja ananisalimia. Kwa hiyo muda anaokuja kule ndo tunapata muda wa kukaa na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kiukweli mimi nashukuru kwamba anakuja na mazingira ya kule anayajua, anayasoma. Kwa hiyo na hilo kwa kweli namshukuru.
Mkali wao katoka Dar es Salaam kaenda kuoa Pemba. Sikio kwanza baba unaambia bwana mimi naoa Mpemba baba, nakuletea Mpemba na tunaenda Pemba. Ulichukuliaje hiyo taarifa?
Kwanza hata kama ningemshauri kwamba bwana oa, lakini singemshauri uoe kabila gani. Kwa sababu mapenzi hayana kabila kiukweli kabisa. Kwa hiyo Mimi naamini kokote alikokwenda kuoa yeye yuko sahihi, kwa sababu hayo ni maamuzi yake. Unaona bwana? Kwa ukweli dunia sasa hivi dunia kama kijiji, unaweza kwenda kuoa Ulaya, sijui Uarabuni wapi, eh? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba yuko sahihi.